Asalamu alaikum popote pale ulipo mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji. Mimi sijasahau tena kuwakumbusha ya kwamba jina langu ni Mwalimu Ayub Mwiti, mwalimu wa somo la Kiswahili katika gredi ya kwanza hadi gredi ya 9. Vile vile naweza kusaidia pia katika kuboresha katika lugha ya Kiswahili ama katika ujifunzaji wa Kiswahili katika kidato cha kwanza hadi kidato cha 4. Vile vile usisahau, ikiwa wewe ni mtu mzima pale nyumbani, ninaweza kukusaidia kuweza kutambua namna ya kuweza kujiwasilisha katika lugha ya Kiswahili. Hivi leo ninakumbuka ya kwamba wanafunzi wa gredi ya 6 wangali wanaendelea na mtihani wao wa KPSEA, na ninawatakia heri njema katika mitihani yao. Vile vile wanafunzi wa kidato cha 4 nao wamo katika harakati ya kujitayarisha ili waweze kuanza mtihani wao wiki ijayo. Heri na fanaka ziwafuate ama ziwaandame popote pale walipo. Hivi sahihi ningependa tuweze kuangazia msamiati. Kumbuka tunajaribu kusaidia mwanafunzi wa gredi ya kwanza ili aweze kuwa na msingi wa Kiswahili, aweze kujiwasilisha na kuendelea kuongea Kiswahili sanifu anapojiwasilisha kwa wale wengine. Na usisahau ya kwamba katika kipindi hiki tutaangalia vigezo viwili. Kigezo cha kwanza ni msamiati wa darasani na kigezo cha pili kitakuwa msamiati wa nyumbani. Kwa sababu gani? Tumeweza kutanguliza ama kuambatanisha misamiati hii miwili ili mwanafunzi aweze kulinganisha msamiati wa shuleni na msamiati wa nyumbani. Karibu sana na tuweze kusoma pamoja. Katika shule, msamiati wa shuleni ni pamoja na penseli, tuko na meza, tuko na kalamu, ubao, kiti, chaki, ubao, saa, kifutio, mwalimu, mwanafunzi na misamiati mingineyo. Kwa hivyo, ningependa uweze kujaza 12, 13, 14 na kuendelea. Hii ni mifano tu. Naomba uweze kuongeza msamiati mwingine ambao unajua ya kwamba unapatikana pale darasani. Kwa sababu kwenye darasa tunapata mwalimu akifunza, tunapata mwanafunzi akifunzwa, tunapata penseli juu ya meza ya mwanafunzi, tunapata meza, tunapata kalamu, tunapata ubao pale ambapo anaandikiwa, kiti, chaki, ubao, saa na hata kifutio. Saa ni ya kuweza kupima wakati. Sehemu ya nyumbani nataka uweze kunikumbusha ama we mwenyewe uweze kujikumbusha ni nini ambacho huwa kinapatikana nyumbani. Na nyumbani ni kielezi cha mahali, si ndani tu ya nyumba, bali pia mazingira ya nyumbani, mazingira yanayozunguka ile nyumba yenu. Pale tutapata misamiati ifuatayo. Msamiati wa nyumbani nao ni kama vile televisheni. Tunapata televisheni pale, tutapata redio ya kuweza kututangazia habari zinazojiri. Tuko na gari, tuko na ng'ombe, tuko na chandarua. Chandarua ni mosquito net, na tuko na baba, mama, tuko na meza, tuko na kochi, sufuria na mengineyo. Hivyo nijazie 11 hapo kwenye comment. Jaza hapo chini, angalia mahali ambapo kumeandikwa comment. Kindly jaza 11, msamiati ambao unapatikana pale nyumbani. Vile vile tumefika mwisho wa somo letu la leo. Channel ni Pamoja Tuboresha Kiswahili, naye mwalimu wako ni Mwalimu Ayubu Mwiti. Kwa heri na uwe na heri njema. Inshallah.